Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful Monday, tunakutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Mambo vipi kwa wewe Mtanzania mwenzangu ambaye unaendelea kufuatilia Mwendokasi TV, lakini mambo vipi kwa wewe ndugu yangu ambaye unatoka Afrika Mashariki na duniani kote? Nikwambie na nikukaribishe sana ndani ya Mwendokasi TV. By the way, kwangu mimi I'm good, I'm good, I'm good. And I'm so proud kuwa Mtanzania and I'm so proud kuwa Mwafrika Mashariki na Mwafrika kwa ujumla, kwa sababu tulichokifanya jana kime make history ya nchi yetu ya Tanzania. Takriban miaka 39 toka tulivyoenda AFCON mwaka 1980 and we back today mwaka 2019. Ni miaka 39 mingi sana actually, ukikumbuka kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapo tunarudi leo kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Shout out kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shout out kwa wachezaji wetu wa Tanzania Taifa Stars ambao wamefanya makubwa jana, and now tuko happy, tunasherehekea ushindi ambao tuliupata siku ya jana tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2019. Pole kwa ndugu zetu Uganda kwa kuweza kupoteza mchezo, lakini asante sana kwa ndugu yetu Lesotho ambaye alidraw na Cape Verde kuweza kutupa ushindi na kuelekea AFCON 2019. Uko poa wewe ambaye unafuatilia Mwendokasi up to now? Karibu tu nikwambie mambo ni mengi lakini muda mchache bwana. Iko hivi, kama ambavyo unafahamu, furaha tulionayo Tanzania yani haielezeki, na hata kuna kile kimemo kinatembea kule Instagram kinasema kwamba wale watafiti ambao walifanya utafiti wakasema Tanzania ni miongoni mwa zile nchi ambazo hazina furaha katika ile listi ya nchi 10 zinazoongoza kutokuwa na furaha. Na light kama ungekuja jana au leo nchini kwetu Tanzania, basi utakuta ndo nchi ya kwanza inaongoza kwa furaha duniani kote, kwa sababu ni furaha isiyo kifani kiukweli. Sasa mambo yamekuwa mengi, na kama ambavyo unajua Tanzania yetu matukio hayakosi. Tuna kubwa la taifa kushinda ushindi wa goli 3-0 dhidi ya The Cranes nchini Uganda, lakini matukio lazima yataendelea. Kuna kitu amekifanya King Kiba, watu kama vile wamemwataka wakasema, why Kiba unakuwa unafanya vitu vya kitoto na wewe ni mtu mzima, lakini wengine wakampongeza wakasema, bwana asikufuatefate, wanajisha woga wanakuponda, lakini leo wanakufuatilia. King Kiba alifuatwa na media kuhojiwa. Unafahamu kwamba furaha iliyokuwepo jana ilikuwa ni haielezeki na bado inaendelea kutokuelezeka kwa sababu ni furaha kubwa. Kwa hiyo waandishi wa habari wengi walikuwepo pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na walikuwepo kabla na baada ya mchezo. Na nafahamu kwamba kabla watu walikuwa wakitoa utabiri wao, watu wakitoa utafiti, wakitoa kwamba maneno yao, wanatabiri tutashinda goli ngapi, lakini wengine wakawa wanasema kwamba itakuwaje. Tukianza kwa utabiri, mwanzoni kabisa Hamisa Hassan Mobeto alitabiri yeye kwamba tutashinda goli 3, na kama utaangalia hiyo video hapo jinsi ambavyo inamuonyesha, alisema kabisa tunashinda goli 3. Kwa hiyo na ni kweli tukawa tumeshinda goli 3, akiwa amepiga uzi wake huku nyuma ameandikwa Mobeto, na alipendeza kiasi fulani na alishuhudia mechi mwanzo mpaka mwisho. Lakini na baada ya mechi sasa watu wakawa wanafuatwa kwamba unauchukuliaje ushindi ambao umepatikana baada ya timu yetu ya taifa la Tanzania Taifa Stars kuweza kushinda goli 3-0 dhidi ya The Cranes nchini Uganda. Kwa hiyo watu mbalimbali wakawa wanafuatwa. Hata ukiangalia kuna video Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kisarawe Bi Jokate Mwegelo amezungumza. Ukiangalia baadhi ya wasanii kina Professor J, ukiangalia Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana kabisa ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, lakini pia ukiangalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji, yeye pia amezungumza na kusema kwamba kile ambacho kipo ndani yake baada ya ushindi ule. So kwa Alikiba alifuatwa, ilikuwa ni media ya Dizzim Online, na tunafahamu kwamba Dizzim Online ni media ambayo ya meneja kutoka pale WCB, tulikuwa tunamzungumzia Salam Sharaf almaarufu kama Salam SK, ndiye mmiliki halali wa Dizzim Online TV. Kwa hiyo baada ya kuona pale Alikiba alifuatwa kama alivyoona, akajua kwamba tu ni media kama media zingine imemfuata kuongea naye, akawa yuko attention kuweza kutoa kile ambacho kipo ndani ya moyo wake kama ambavyo wasanii wengine walikuwa wanafanya. Kwa hiyo yule mwandishi akamuuliza King Kiba, unachukuliaje ushindi uliotokea? Aka kama vile anataka kujiandaa hivi, alivyocheki ile mic imeandikwa Dizzim Online, aka kama vile amezingua, akabadilika hadi sura, afu kama vile akapisha hivi, afu akasema tumeshinda, tumeshinda, ndio kauli yake. Kwa yule mwandishi aliendelea tena kuzungumza naye, hey King, unasemaje nini? Akasema tumeshinda, leave it. Umeona eh? Tumeshinda, leave it. Yani akamwambia ondoka bwana, tumeshinda. Kitu ambacho watu wamesema why Alikiba umefanya vile, hata kama ni nini, ni mtu ambaye yuko yani ni media ambayo ina ukaribu mkubwa na WCB, lakini huwezi kufanya hivyo hata kama wewe na WCB hambatani. Ile ni media not WCB. Ingekufuata mic ya Wasafi hapo sawa, ungesema kwamba kwa nini wanakuja kama kukukejeri, lakini imekufuata Dizzim Online, why unafanya kitu kama kile? So kuna watu ambao kimewakwaza, kimewakera kwa kile kitendo kilichotokea, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba yeye aliamua tu kujibu vile kwa furaha aliyokuwa nayo, ingawa mashabiki ni kama hawajapendezwa na kile kitu. Sasa sijajua kwa upande wako wewe ambaye unatazama hapa, unadhani Alikiba alikuwa sahihi au hakuwa sahihi kujibu hicho ambacho alikifanya kwa siku ya jana, kwa sababu ilikuwa ni Dizzim Online, not Wasafi TV. Na hata kama angefuatwa na Wasafi TV, unaweza kujibu tu kwa namna nyingine alafu ukaendelea na mambo yako. Ingawa unajua Alikiba, kwa watu ambao tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu, tunafahamu namna alivyo. Alikiba unaweza taka unafanya naye interview wewe akakujibu vile alivyozoea. Ni mtu fulani ambaye hapendagi yani kama vile kuhojiwa sana. Yani ni mtu fulani ambaye amewahi kujitengenezea utamaduni wake, yani ambao yani hawezi kuingiliwa na mtu yoyote yule. So sijajua kwa upande wako wewe unadhani ni kama vile ameonyesha dharau au ni ule utamaduni wake ambao amejitengenezea, na unadhani atakuwa alikuwa yuko sahihi au amefanya makosa kuweza kujibu kile ambacho alikifanya siku ya jana baada ya ushindi wa goli 3-0 Taifa Stars dhidi ya The Cranes ya nchini Uganda. Lakini matukio yalikuwa yanaendelea kuwa mengi, mbali na utabiri wa Hamisa kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari, wao mambo yalipamba moto kwa kuweza kujibizana na kurushiana madongo kwa siku ya jana. Unafahamu kwamba Zari ni Mganda, hilo ulifahamu na liko wazi. Zari ni Mganda kabisa, ingawa anaishi kule Afrika ya Kusini, lakini utaifa wake ni Mganda na hata familia yake kubwa iko kule nchini Uganda. Mama yake alifariki akiwa pale pale nchini Uganda na alizikwa nchini Uganda. Lakini ukienda kwa baba yake Mzee Hassan, bado mpaka sasa hivi anaishi nchini Uganda, na hata mume wake yule Ivan Zedoni ambaye ni baba wa watoto wake watatu alikuwa ni Mganda pure, na hata alipofariki alizikwa pale pale nchini Uganda. Kwa hiyo Zari ni Mganda pure, haina chembe ya kupapasa macho, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimwataka kule Instagram wanasema mbona wachezaji wote wa Uganda ni weusi, Zari ule weupe ameutoa wapi? Unajua mama yake Zari alikuwa ni mweupe, kwa sababu mama yake alikuwa na asili ya Rwanda pia, kama unakumbuka hilo. Ni Mganda mwenye asili ya Rwanda, afu asilimia kubwa ya Warwanda waga wana kirangi fulani hivi. Kwa hiyo yaweza kuwa ile rangi alichukua kwa mama. Kwa hiyo yale maneno maneno inabidi tu tunayapunguza kwa kuangalia na asili ya pande ngapi. Ni Mganda mwenye asili ya nchini Rwanda. Baba yake na Bi Halima, marehemu Bi Halima alikuwa ni Mganda, lakini bibi yake Zari alikuwa ni Mnyarwanda. Kwa hiyo ukiangalia kile kitu lazima atakuwa amechanganya damu, hata ile rangi utaiona iko hivyo. Picha lilianzia kwa Diamond Platnumz baada ya kuposti. Nakumbuka Diamond alianza kuposti baada ya goli la kwanza lililofungwa na Simon Happy God Msuva ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji kutoka kule Al Jadid ya nchini Morocco ndiko anapochezea. Kwa hiyo Simon Msuva alivyofunga kile kipindi cha kwanza, Diamond aliposti caption ambayo aliandika hivi: najua mpira haujaisha ila nawajuza tu wajomba zake kina Tifa hapo mjini Kampala. Akakama vimikono hivi vya kupiga makofi. Na baada ya mechi kuisha kabisa, Diamond alirudi tena kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho kilionekana ni kama vile amemdharau Zari. Aliposti video ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakicheza tetema, kwa sababu baada ya Agrey Morris kufunga goli la tatu nani walitetema ile kidogo pale. Kwa hiyo alichokifanya nani, Diamond aliposti ile video baada ya mechi kuisha akasema, kama tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira? Hebu watagi Waganda wote hapa chini waambie Simba Simba akasema tetema, akaweka ile hashtag ya tetema, akasema hap Afcon twenzetu Afcon, Afcon 2019 ni zamu yetu, akasema hii ni Tanzania mpya. Lakini sasa kuna watu kama vile wakamtagi Zari pale kwa Diamond, wakasema kwamba kuna mtu mmoja alitagi akasema leo alienda kucomment kule kwa Zari akasema leo TZ imewaka, ushemeji pembeni, kaka zako wametandikwa goli mfululizo, hawana ham na sisi. Zari akajibu vile mlitandikwa na Black Rose bwahaha nyie, akamaanisha kwamba kile ambacho alikipostigi yeye ilikuwa ni Februari 14 mwaka 2018, lile ua jeusi ambalo alimpostia Diamond Platnumz na kumuonyesha kwamba wameachana. Na mtu mwingine akacomment akasema Boss Lady njoo Mondi anakuita my love, akacomment mimi na King Bae anawapa salamu zake kutoka South. Hapo vipi? Aka kama vile amwajibu yeye na bebi wake mpya wanawapa salamu kutoka pale South. Kwa hiyo yale maneno maneno yenu ni kama mngeyapunguza hivi. Lakini asubuhi ya leo tena Zari alikuja kuposti ile shadow ambayo inaonyesha zile nchi ambazo zimefuzu AFCON, na Uganda kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, Uganda ndio inaongoza kwa point 13 ikifuatiwa na Tanzania yenye point 8. Akaandika hivi: nisaidie kutag mabogas wote, tell them, akaweka ile bendera ya Uganda akasema we already qualified For the Africa Cup of Nation. Maneno ya kuwe madogo, viva Uganda. Yani ile nisaidie kutag mabogas, kitu ambacho da watu wakasema ina maana kweli leo Zari unatuita sisi mabogas kweli? Yani kitu ambacho watu wakasema da ina maana kwamba Diamond alichokiandika jana Zari sio kwamba alikuwa akioni, alikuwa amekiona, ila aliamua tu kukaa kimya na alikuwa anakisubirishia muda wake kufika ili aje awape majibu watu ambao kama walikuwa wanamtag pale wanasema Diamond amekujibu wewe nini na nini. Kwa hiyo rasmi Zari amejibu jamani, na amesema kwamba wamsaidie kutag mabogas wote ambao wamezidisha maneno, sababu watu hata katika caption zao walikuwa wanaandika Pierre 3, sijui Zari 0, wengine wakawa wanaandika Hamisa Mobetto 3, Zari 0, mara Diamond Platnumz 3, Zari 0. Yani huku walikuwa wanajaribu kuwaweka watu ambao wanakuwa na competition na Zari, na Pierre aliwekwa kwa sababu ya ile nusu bei ambayo ilitangazwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwamba vinywaji vitakuwa nusu bei. Lakini Hamisa, si unajua Hamisa na Zari ni mtu na mke mwenzie, ni watu wote wamezaa na mzazi mmoja. Kwa hiyo kama vile wanampa Hamisa kwa sababu ni Mtanzania, wanampa zile goli 3 alafu Zari wanampa 0, kitu ambacho sio kwamba Zari alikuwa akiona, alikuwa anakiona, lakini akawa anasubirishia tu kwamba utafika muda yeye kuja kutoa caption yake. Ndio maana amesema nisaidie kutag mabogas wote kwamba Uganda we already qualified, kwamba wao wameshafuzu na wana point 3 wakiongoza katika kundi L ambalo Tanzania tunafuatia kwa point 8. Kwa hiyo yale maneno maneno kwamba hata yamuumizi hata kidogo. So ni story ambayo nilikuwa nimekuandalia, na tunajipongeza sana Watanzania wote ambao tulijitokeza kuhamasisha mechi kati ya taifa letu na Uganda, na tunawapongeza sana wale wote waliojitokeza pale uwanjani jana kwenda kushangilia timu yetu ya taifa, na ni zamu yetu kweli AFCON 2019. Miaka 39 ni umri wa mtu mzima, umri wa dada wa taifa kabisa Mange Kimambi. Unaona hata yeye mwenyewe mwanzoni alianza kuwa na yale maneno kwamba sijui nini na nini, lakini mwisho wa siku Mange alijikuta yeye pia ameingia katika sehemu ya furaha ya Tanzania na kuipongeza timu yetu ya taifa na kujionyesha ule uzalendo wake, na akasema kiukweli mimi mwenyewe ni Mtanzania, nafurahia Utanzania wangu, naifurahia timu yangu ya taifa na kila laheri. Na akasema kwamba inabidi tuwekeze kiasi kikubwa kwa timu yetu ya taifa ili mambo mengine yaendelee. So habari nyingi sasa hivi zinahusu timu ya taifa, zinahusu mastaa mbalimbali kujitokeza kuisupport timu ya taifa. Endapo kitatokea kingine taendelea kukufahamisha hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.